Warahmatullahi taala barakatu. Jamani, ni mimi mtangazaji wenu Zuchilk. Kwanza kabisa kama PMTV2 tunakutakia Ramadhan Karim. Yanayojiri huko kwenye mitandao katika pitapita zangu nikasema hakuna, lazima nishare na wenzangu. Anasema kizuri kula na mwenzako. Ndugu yetu bwana Haji Manara kaamua naye sasa hivi kuwa msanii, katoka kwenye kuongea kuwa msemaji, sasa hivi kaamua kuwa msanii. Msanii wa nini? Tumeona katika picha yake ameposti huko katika ukurasa wake wa Instagram, ameingia studio na ameandika pale caption kubwa kabisa ya kusema ya kwamba ngoja nikusomee, maana mimi bwana napenda kwenda na mambo kwa ushahidi. Anasema hivi: niliahidi ndani ya Ramadhani hii kutoa kaswida maalum mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, jana mimi na vijana wangu ambao ni mabingwa kwenye hii kazi tumekamilisha kazi ya kurekodi na kesho inshallah tunaachia mchana. Kwa hiyo kaa chonjo, unaambiwa sasa hivi jambo linaweza likaekwa pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Bwana, watu wanasema imekuwaje tena Haji Manara kuingia studio kuimba kaswida? Imekuwaje kuwaje? Yeye mwenyewe anavyosema ya kwamba safari hii bwana Zailisa hatakuwa na mtu wake wa kushindana naye pembeni, mke mweza, hataoa tena Ramadhani hii. Yeye alichoamua kama hicho nilichokuambia kwamba kuingia tu studio na kuamua zake kuimba kasida. Ila mtu ambaye aloshirikiana naye sasa nikupe tu za chini chini kama ulikuwa haumfahamu, anaitwa Yahaya Bihaki Hussein. Bwana huyu Yahaya Bihaki Hussein, kwa wengi ambao tunamfahamu, kama wewe ulikuwa umfahamu, huyu bwana anafahamika sana kwa mtu ambaye anaongoza hapa Tanzania kuweza kusoma Qur'ani vizuri katika sauti nyororo kabisa ambayo inawagusa watu mioyo yao. Na sio hivyo tu, anajulikana sana katika nchi za Kiarabu huko katika masuala mazima ya kuimbaimba, kwa mfano hivyo kaswida, nyimbo za Kiarabu na kadhalika. Bwana, watu wamekuwa surprise sana na Haji Manara kuingia studio. Wengine wakapita pita akasema wao anataka kushindana na ex wake Zailisa Dulla Makabila. Hayo sio kwangu. Hizo ni comment tu za wenzangu kuambia wenzangu, lakini mimi nikasema sio mbaya niweze kushare na wewe hapa kupitia PMTV2. Je, hiyo kaswida itahiti au itakuwa kitu cha kupita? Maana Haji Manara tunamjua hana dogo, lakini mimi siongee sana nikamaliza sana. Embu cha kufanya ni kwamba hakikisha tu unaendelea kutufuatilia ili tuweze kukupa ya ndani zaidi. Kikubwa tu hakikisha una like na kucomment pamoja na kushare na wapenzi wako. Bwana Haji Manara, narudia tena jamani, kama mlikuwa mjui, kaamua sasa hivi kuwa msanii wa kuimba. Kwa tutegemee nini the next? Tukutane hapa hapa.